One of the best performance kutoka hapa ndani ya Chinangari Dodoma ni kutoka kwa mwanetu ambaye unakwenda kumfahamu ni nani, lakini pia utasikiliza kile ambacho amekifanya. Hii video ambayo inapita hapa ambayo unakuonyesha ndiyo ambayo ni ya mwanetu ambaye ameperform hapa. So tumsikilize why amechagua kuperform ile ngoma ya Diamond, lakini pia wazo lilitoa wapi. Mambo vipi mwanangu?
Da, poa poa mwanangu.
Bwana, mambo fresh?
Fresh fresh.
Bwana, mimi nilikuwa hapa nikasikia kule unaimba mwenyewe nimevutiwa na watu wakanisukuma wakasema hebu kashoot kwanza ile clip. Hem tuambie performance imekuwaje na watu wamepokeaje kwanza kwenye stage?
Yani kiukweli kwanza sikutegemea. Yani nashukuru sana. Yani kipindi napanda pale kwanza nilikuwa nisiamini kama hichi kitu tunachokifanya watu wata.
Wata.
Ila lakini baada ya kuona tu nilivyoanza nafika muda hivi naona watu naona kamera nikaona basi kumbe kweli kitu tunachokifanya ni kikubwa. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Pengine kufahamu kama nani jina lako?
Mimi naitwa Moled Icon.
Hiyo ndio jina la usanii.
Jina langu la usanii ya.
Pengine una manyimbo mengine ambayo yako kwenye kabati au ni hilo hilo moja ambalo tumelimba?
Na magoma mengi sana mwanangu, na magoma mengi sana.
Sawa, hiyo ngoma ambayo umeiperform watu wengi imewagusa kwa namna moja au nyingine. Tuambie idea ulipata wapi? Why ukaperform ngoma ambayo ina maudhui ya kumsifia sana Diamond, lakini pia kama kuelezea maisha yake halisi ambayo tumeyaona sisi waandishi, lakini pia hata mashabiki nao wameona kile ambacho kinaendelea.
Kwa kweli bwana ujue kuna maisha tunayoishi haya, kuna vitu ni kabisa yani viko wazi. Yani hakuna vitu unaweza ukaona kama vile watu yani kuna jambo yani mtu analifanya kama vile watu wanakuwa hawaoni, unaona? Ila kiukubwa jamaa ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Mimi naweza kusema tangia nimeanza kufuatilia muziki na kujua muziki, jamaa ni mtu ambaye jenga fanya vitu vingi vikubwa ambavyo yani vinaelezeka, japo mimi kuna baadhi ya watu wanaona ni kama vile kuwa waoni, ila lakini kwa hiyo bali nilivyoona jamaa nguvu anayotumia, juhudi anazozifanya, jinsi alivyofika na jinsi muziki wetu unavyoenda, nikaona sio kitu kibaya. Nikikaa chini nikijaribu ndio kuandika kitu ambacho kidogo huenda siku naye akakisikia kikazidi kumtia moyo. Yani sote ambao tunakataa, yani sisi wengine tupo mbele tunaimba na tunaamini kuwa bro ni anapambana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kitu mimi nilipelekea nikae chini na nikaandika ule wimbo hivyo tuna.
Na mimi binafsi sio kwamba ndo mara ya kwanza kusikia hii ngoma. Nishakutana nao sana TikTok, nimekutana nao Instagram, nimekutana nao hata YouTube, si ndio?
Ndio.
Na of course mimi ni moja kati ya watu ambao ile ngoma ninayo na mashairi yake nishayameza.
Sasa.
Nikwambie tu hilo, yes. Kuna vitu nilikuwa navifuatilia pale kwenye ile ngoma yako before hujaiperform siku ya leo. Nikawa najiuliza huyu mwanetu kwa nini kaamua kuandika hivi? Nikawa nafuatilia, kuna vingine nikaona viko correct, lakini takriban vitu vingi niliona kama viko sahihi. Wazo likanijia. Labda pengine uliona baada ya vile Diamond ambavyo kuna baadhi ya wasanii wanamsema, kuna baadhi ya wasanii wameondoka, ndio wazo likakuijia. Na ushai kuonana pengine na uongozi wa Wasafi wakaipenda hiyo ngoma na wakaiwasilisha?
Kiukweli ingoma tengine nimefanya sijawahi kukutana na uongozi wote wa Wasafi, ila tu mi nilifanya kwa sababu nina kipaji na niliona mimi ni msanii mdogo sana, naweza nikawa na hisia zangu ambazo natamani mtu kama Diamond azisikie, ila uwezo kumface sina. So nikaona njia nyepesi ya kufanya kumsifia, akaona na jamaa na watu akaona, ni kufanya nyimbo ambayo naweza nikaiachia kwa mitandao na watu wakaisikia, na yeye maybe ikamfikia na akaona kitu ambacho nakifanya.
Kwa bado hajareplay. Yaani maana kwa maana hiyo toka uimbe bado hakuna mtu wa Wasafi ambaye tayari shamfikia na akareplay.
Yeah, yani tengine nimeifanya kiukweli bado, ila naamini najua mara nyingi vitu hivi vinakuwaga vina wakati wake. Sometimes unaweza ukafanya kitu kwa muda mrefu lakini majibu yake yakaja kukaa baadaye kabisa ndio ukashangaa.
Yeah, na uzuri wa is living content, hiyo ni living content ambayo leo kesho inaisha.
Ya ipo wakati wote sasa, yani ni kitu, ni nyimbo ambayo itakuwepo muda wote, yani hata kama yasomwa mwaka jana mwaka huu, yani ni itakuwepo. Na ndio maana hata leo nilivyoifanya hapa ni nyimbo ambayo nilishaifanya muda, ila lakini nilivyoifanya hapa leo imeonyesha kweli ni kitu ambacho yani watu wanakiona na wanakipenda hichi kitu ambacho nimekifanya sio kidogo. Kwa namshukuru Mungu.
Comment za watu zile huwa zinakuwaje kwa wale ambao tayari wanaiona hiyo ngoma TikTok, Instagram, wapi kwenye mitandao yako ya kijamii? Walikuwa na comment vipi kwamba mwana kaenda sahihi au kuna sehemu kazingua? Wala unajua tena mashabiki nao wanakuwa na mambo mengi.
Kiukweli upande wa kuimba watu wanasifia sana, lakini unajua kuna watu ambao sote ambao wanampenda Diamond. Ila lakini mimi pia sijaimba ni kwa sababu labda ya kusema labda eti mimi niko upande fulani, kwa hamna. Mimi nilifanya tu kwa love. Leo naweza nikawa nimwimbia Simba, kesho nikaona mtu mwingine amfanya vizuri na anapambana pia nikaimba vile vile. Kwa hiyo ni vile tu napenda kusifia mabrother ambao wanafanya vizuri. Leo imekuwa kwa Diamond kwa sababu nimeona ni mtu ambaye anapambana sana na naamini wengi wanapambana na kila mtu ana nafasi yake. Ila kwa Diamond mimi niliona kwa sasa hivi ni mtu ambaye ana deserve kuimbiwa. Ni hivyo.
Kwa hiyo tuseme moja kwa moja ni inspiration pia kwako Diamond kwa vile ambavyo anavifanya zaidi.
Ya, yani kabisa, yani Ni inspiration, ni mtu ambaye anani-inspire pia kwa hivyo ambavyo anavifanya. Na naamini hakuna msanii ambaye atamani kuwa kama Diamond. Kila mtu atamani kuwa kama Diamond. Yaani hakuna mtu ambaye atamani. Yaani ukimsikia mtu anasema hivyo ujue huyu anasema, lakini akaa pembeni anatamani kuwa kama Diamond. Hakuna mtu.
Sawa bwana. Hem, tuambie kwa yale ambayo anayafanya Diamond ni kitu gani kimoja ambacho natamani nawe siku moja ukifanya? Yale ambayo anayafanya Nasibu ni kitu gani ambacho kimoja tu unatamani walau kimoja siku moja nawe ukitimize?
Mimi kitu kikubwa ambacho nakipenda kwa Diamond ni venye ambavyo anasaidia vipaji vipya every day. Yaani kila siku anasaidia vipaji na tunaviona vipaji vinakuwa. Yaani ni mtu ambaye anafanya na vitu vinaonekana vinakuwa. Yaani sio kama tu anafanya vinaisha kati. Yaani anafanya na wasanii ambao tunawaona kweli saizi wana hit wakubwa, wengine wanaenda mpaka nje huko saizi, kina Harmonize, kina Rayvanny, wasanii wakubwa na wenyewe sasa hivi wana miliki zao. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo hilo Diamond analifanya, mimi pia linanifurahisha sana. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi kwake mimi nakiona jamaa anakifanya. Yaani ni mtu ambaye kama anafanya basi anafanya kweli, yani kwa moyo.
Ya, sasa tumalize na hii. Kwa sababu kuna mashabiki ambao kwenye stage hawakupanda, you understand? Naomba kidogo hii ngoma tuimbe kidogo kwa sababu mimi binafsi naijua. Lakini kuna yule ambaye hana, alafu tukichukua kule YouTube itakuwa na copyright. Lakini hapa tukipiga kavu kama vile ulivyopiga kwenye stage itakuwa imeenda hiyo.
Au sio? Haina noma mwanangu, verse moja au sio?
Tumuimbie kidogo mwanangu, hem tuimbe.
Alianza na nenda kamwambie, akafata Mbagala. Oh, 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 oh. Magumu ni mengi alipitia, usizani masiara. Na vile afu familia dunia kimasikini alotokea, Mungu si Asumani pazuri kelekea. Ona mikiki ya maisha nyingi changamoto kapitia, hoi tabani bado aliendelea. Inatosha mwanangu.
Yes, inatosha, usikaushe po. Nilikuwa najaribu kuangalia ile content ambayo umeimba. Nimeipenda sana. Hongera sana mwanangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwanangu.
Na imani mimi itafika na hii itaenda pia.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini na kwa kitu ambacho amekifanya mule, naamini tu.
Okay, wa Dodoma hapa hapa umetokea DSM.
Mimi kutoka Dar es Salaam.
Okay.
Kutoka Dar es Salaam nimekuja huku kwa ajili ya hii show hapa.